Nakwe osalino lokote.
Kodi ya 255 Mamton.
Yaga.
This is when I will work last. Moko genius. Now, Inna me rude boy, inna me ada.
Moko.
I just wanna talk to you. Listen, masikini mimi, acha kulilia penzi, maana ushenzi kila siku wanazaliwa dada, wanazaliwa kaka. Riziki mafungu saba ikizidi nane bahati na bahati hujaga kwa nyakati.
Yeah, ayo ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working a blessing. Bana, inakuwa poa zaidi on point. Leo tunadondoka kipande cha
Dar es Salaam tunakutana na mastaa mbalimbali, lakini hii wiki imeonekana kama ina bless kinoma noma baada ya Rayvanny pamoja na Rosa Ree kutoa remix yao ya Sukumandinga. Pia mtu mzima Barnaba Boy Classic True, mtu mwenye uwezo, mwenye kipaji cha hali ya juu. Barnaba Boy Classic ameachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Muongo. Ameachia jana, mpaka sasa hivi ngoma ina masaa 14 ikiwa imeachiwa, lakini bado mwitikio wake haujawa mkubwa kinoma noma. Nadhani hii hapa inaweza kawa imetokea kutokana na upepo ambao bado tuko nao, lakini pia hii bamba tu bamba, alafu track mbili ndani ya wiki moja zimeachiwa kwa wakati mmoja. Design kama kuna kudhibia na riziki hivi, manake mashabiki wanashindwa waende kwa nani, wacheki ngoma ya nani, wasicheki ngoma ya nani. Unaona? Design kama timing ya mtu mzima Barnaba Classic inaweza kuwa imekuwa kama so fresh zaidi kwa wakati huu hapa. Angeacha kwanza ngoma ya Rayvanny pamoja na Rosa Ree ambayo ni remix iende, alafu mwisho siku aachie ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Muongo. Kidogo kama vile ingeenda, maana kama sasa hivi ina masaa 14 lakini bado ina viewers kama 13K. Kwa design kama ngoma haijapokelewa kwa uwezo ule pale ambao tunaujua kabisa Barnaba Boy akiachia ngoma design kama inaendaga viral kinoma, na ukiangalia ngoma yake kama ya Washa, design kama jamaa watu walimuelewa. Nadhani timing pia ilikuwa ni nzuri ya ngoma kati anaachia, nadhani kulikuwa mna upepo wa ngoma nyingine ambayo ilikuwa inalodi kwa wakati ule pale. Ngoma inakwenda kwa jina la Muongo, ngoma fulani vikali kinoma. Naona kama sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wamegundua kwamba Zanzibar kuna malocation makali kinoma noma kwa ajili ya kufanyia vichupa. Naona pia Barnaba Boy Classic kafanyia kichupa chake pia kule Zanzibar. Design kama Zanzibar kwenye masuala ya location, design kama wameweza hivi. Bado Bongo hapa sijui wapi tunafeli, lakini cha msingi ni kutengeneza mazingira mazuri tu ambayo tunaweza kutengeneza vichupa, watu wakaelewa location ambazo ngoma zetu zinafanyiwa. Mwisho wa siku muziki wetu wa Bongo Flava ukaenda kule ambapo unatakiwa kwenda, ukafika kule ambapo tunatazamia ufike. Barnaba Boy Classic ngoma yake inakwenda kwa jina la Muongo. Design kama jamaa ndani mle ameandika verse fulani hivi kama alikuwa anamtagi mtu hivi, lakini sio kesi sana. Chukua time yako kusikiliza ngoma ya Barnaba Boy Classic, ngoma inakwenda kwa jina la Muongo. As you know kwamba Matiya TV ndio sehemu pekee yake ambapo stories za entertainment unaweza kuzipata, au sio? My little name THOBI Mgazi Navigator Inc. Somebody wonder me in and out, walipotua ndo tunaluka. E bana, usisahau kuwa mwanafamilia wetu wa nguvu kwa kusubscribe account yetu na kuwa poa zaidi. Pia utucheke katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matiya TZ, hata kule Facebook ukiandika Matiya TZ na kuwa fresh kinoma noma.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.